Lubumbashi. Hapa tumekutana na shabiki wa TP Mazembe eneo la Kamalondo, ambapo ndipo ulipo uwanja wa TP Mazembe kama ambavyo unashuhudia. Na humo ndani tayari mazoezi ya Dar es Salaam Young Africans yanaendelea. Bwana, uko vizuri?
Vizuri kabisa, mambo yanaenda kabisa.
Mambo yanaenda? Bwana, vipi, mnaonekana mko na vibe sana licha ya kwamba tayari mmekosa nafasi ya kushiriki robo finali ya shirikisho.
Tuko tayari ya kumikuta kesho kucheza match na Yanga Afrika. Tunaiwa kama matatizo netukusa, me tuko wa Mazembe wa damu, tutakapo kuwina mpaka kesho.
Yeah, lakini Yanga walishawapiga kule Tanzania mabao 3-1.
Matatizo haikuna matatizo, vizuri, tutakuja tutawina petu na shetu tuko wa Mazembe, tutacheza Super League, tuna prepare equipe team yetu na tutaendelea kumbele mwaka ingine.
Sasa kwa nini mnataka ushindi wakati tayari mmeshatoka kwenye michuano?
Tutataka ushindi juu ya honor ya Congo na honor ya TP Mazembe.
Mchezaji gani wewe wa Yanga ambaye anakuogopesha zaidi?
Mimi naongopa Kalala Mayele, mtoto Lomanisa na Bangala wanacheza vizuri sana.
Au ndo anakuogopesha?
Hawaniogopesha parce que tunaiona nao depuis Congo V Club Mazembe wanacheza vizuri kabisa.
Okay. Kwa kesho unahisi mtashinda mabao mangapi hivi?
Tutaingisha magolo 2
2 kwa ngapi?
kwa 0.
Sasa Mayele unayemwogopa hana nafasi ya kufunga, ina maana?
Umu ni mu temple ya Badiangwe na kama ukujwe mutimu munene au sitengisha golo umu. Ndivyo.
Hawezi kufunga kabisa.
Asitengisha golo umu.
Kwenye maisha yake wakati anacheza ligi kuu ya nyumbani hapa Kongo, Mayele hajafunga kwenye hichi kiwanja chenu cha nyumbani?
Ayafungwa kiwanja kia Kamalondo.
Hajawahi kufunga hapa?
Hajawahi kufungwa.
Haya.
Kwa kesho ndo ana
Hayaingishaka hapo. Kama wanakuita mujoueur munene au sitengisha mkiwanja ya Mazembe.
Lakini unajua kwamba Young Africans wana best squad na ndo wanaongoza kwenye kundi hili.
Aongoze vizuri sana.
Wanaongoza.
Wanaongoza. Sawa.
Bwana.